Kila nafasi kwenye maisha kuna baraka zake pia. Hii imedhihirika katika wiki ya mwisho ndani ya mwezi wa 9 mwaka 2021, tamasha kubwa la kusisimua lililogusa mioyo ya wakazi wa Peramiho wilayani Songea vijijini mkoani Ruvuma. Hii ni baada ya burudani zenye kuleta furaha kwa rika zote kurindima katika ardhi ya mzee mwenye heshima kwa wakati wote, Mzee Njunde, ikishuhudia tamasha la Isabella na Senga Watoto Festival. Wakazi walikiri hawakumbuki siku walioshuhudia tamasha lenye kugusa kila rika, tena lenye mchezo mbalimbali na yenye kufurahisha: riadha, mbio za baiskeli kwa wanawake, mchezo wa mpira wa miguu kwa watu wazima na vijana, bila kusahau mashindano kwa wanafunzi wa shule ya msingi. Hapo ndipo kulipamba moto na hakika haikuwa rahisi vijana 180 kuchaguliwa katika mpango mkakati wa tamasha kuhakikisha wanachagua vijana wenye vipaji kwa lengo la kufungua akademi kubwa mkoani Ruvuma. Mengi yalikuwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja pia, na hapo ndipo utapata kujua baadhi ya mambo mazuri na yenye historia kubwa kuwapo nyuma ya tamasha. Mkurugenzi wa Upendo Friends Sport Academy kutoka Arusha alidhamiria kuhakiki watu wa Peramiho na vitongoji vyake zamu yao, na hapo alianza na semina ya ujasiriamali katika ukumbi wa Nyimbi, na hapo alikwenda na usiku wa pesa, ambapo ulishuhudia wanawake wengi wakipata fursa ya kubadili maisha na mitazamo yao bila kujali hali na mienendo ya maisha yao. Haikuwa rahisi kuona kama wahudhuriaji walibeba kitu vichwani mwao, na hapa ndipo tukio zima nje ya tamasha natamani kukuonyesha. Kwanza, Isabella ni mtundu. Ndiyo, ni mtundu.
Niko hapa na mwalimu wangu ambaye yeye atamuelezea Isabella zaidi. Karibu mwalimu.
Asante. Mimi ni mwalimu wa huyu Isabella. Shule yetu ilianza huyu akiwa ni mwanafunzi mwanzilishi kati ya wanafunzi wengine ambao hawapo hapa. Leo nimefurahishwa kuweza kuwa naye mwanafunzi wangu, naye aliweza kunifundisha ujasiriamali, naye akawa tena mwalimu wangu mimi. Mimi nilikuwa yeye alikuwa mwanafunzi wangu, na yeye siku mbili za nyuma akanifundisha. Kwa kweli ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitu hicho. Alikuwa ni mwanafunzi mmoja hodari, mpenda kazi, utukutu uliokuwa na faida. Sababu kuna utukutu mwingine unakuwa hauna faida. Katika utukutu wake tukasema mbona huyu mtu ni mtukutu sana, lakini leo nimekuja kuona matunda yale ya utukutu yalikuwa yanatafuta nini anachokifanya. Kwa hiyo ni mwanafunzi wa kwanza katika ile darasa katika shule ya msingi Mapinduzi.
Historia hii inatupa kumfahamu halisi juhudi za sasa zina mwanzo mzuri toka hapo awali, na kusikiliza kwa makini mwalimu alifarijika na utundu wenye mafanikio.
Utukutu ulikuwa ni wa kutaka kujua. Yaani kila kitu wewe shida yako unataka kukijua ni kimeanzia wapi, kimeishia wapi, kimefanywaje. Kwa hiyo unakuta kwamba sasa muda wote upo pale ukiwa unauliza, utatoka pale, utakwenda pale, pale ukwenda kufanya, unakwenda pale kuuliza. Yaani ulikuwa ni mtu wa kuuliza hapa na hapa na hapa. Sasa ndio utukutu aliokuwa nao ni wa kuuliza maswali kwa walimu, kwa wanafunzi wenzake. Kwa hiyo atakaa kwenye benchi, atakaa hivi, lakini bado atataka amuulize yule pale. Utamwambia kaa kimya, lakini bado sasa unafika mahali sasa huyu kwani anachokifanya ni cha kuuliza, cha kutaka kujua. Basi tukamwacha. Hata babu yake naye kwanza, mjukuu wangu huyu amezidi utukutu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajua huyu ni mtukutu. Sasa kutambua nini utukutu wake ndio tunakuja kutambua saa hizi, kumbe utukutu ulikuwa ni wa faida.
Jambo la pili likiwa ni nje ya tamasha la Isabella na Senga Watoto Festival ni ushiriki katika maendeleo ya jamii kwa kutoa zaidi katika sehemu zenye fursa za uhitaji.
Jina langu mimi naitwa Maria Stefano Roga binti Manyuka. Yaani mpaka kufikia hapa nilisikia matangazo kuwa kutakuwa na tamasha la wakina mama kwenye ukumbi wa Nyimbi. Kwa hiyo wengine walikataa kataa, lakini mimi na binti huyu tukasema twende. Tulivyoenda kule tukakuta kweli huyu binti Isabella anatoa mafunzo mazuri. Anasema mwanamke lazima ujiwezeshe, ujisamini, na uwe mbunifu. Mwanamke usiwe wa kukaa kaa nyumbani ikupotee mpaka shilingi 100. Mwanamke ni wa kujituma.
Anza na kidogo, baadaye utafanikisha pakubwa. Kwa hiyo kauli ile mimi niliielewa na nikaikubali. Ndio maana tukaja kuanza na kidogo hiki unachokiona, yani sahani hatuna, bakuli tunazo mbili, vijiko shida, kutokana na elimu ya dada huyu. Na yeye bahati nzuri alimfungua mguu akaja akanikuta hapa nina bakuli mbili na sahani moja. Na leo kwa upendo wake kunikabidhi vitu kama hivi, nashukuru sana. Zawadi ni kubwa, na uongozi wa Isabella kwanza ninawatia moyo wasikate tamaa na waendelee kuwasaidia na wasiangalie lika. Kwa mfano kama mimi unavyoniona ni mzee, lakini mimi sikujali kusema kule wanaita semina labda wazee wasiende, lakini nilikwenda pamoja na uzee wangu. Na yeye ametoa zawadi ya kuangalia kusema huyu mzee, umeona? Kwa hiyo mimi nashukuru. Yani aendelee, asibague lika, huyu kijana huyu mzee, awatie moyo wote na hiyo kampuni yote.
Kikubwa mimi ninachosema ninamshukuru Mungu. Shukrani nyingi zimuendee Mungu kwa sababu hichi kipaji cha kupenda na kuwasaidia watu si cha kwangu, ni Mungu mwenyewe ndo amenipatia. Lakini kama mama alivyosema, amenifundisha na mimi mambo mengi leo kwamba tusibague, tuangalie kuwasaidia watu wa rika lote. Lakini pia ninachosema, wanawake wakiwa na fedha, mimi ninachoamini familia nyingi zitapona, zinainuka. Kwa hiyo kama huyu bibi tayari amemrithisha mtoto wake katika hii kazi, pia nimependa kwamba hata mama leo akiwa mzee, dada ataendeleza kazi. Kwa hiyo tujitahidi katika kazi nyingi tunazozifanya kuwafundisha watoto wetu. Kwa hiyo na mimi nakuahidi kabisa nitaendelea kuwa pamoja na nyinyi, lakini kwa shukrani kubwa kwa marafiki zangu wote ambao wamenichangia, lakini kipekee hasa mchango huu mzima umetoka kwa rubani mkuu anayeendesha ndege za shirika la hifadhi za taifa TANAPA, Mzee Kajwang. Ndio tumechukua zile fedha zote alizochangia, tumeweza kununua hii zawadi. Kwa hiyo hapa nikitoa shukrani sana kwa marafiki zangu hasa wa hifadhi ya taifa TANAPA ambao wameweza kunichangia. Rubani mkuu wa ndege za TANAPA, ninakushukuru sana babangu Mzee Kajwang ambaye umejitoa kwa ajili ya kuwasaidia wanawake. Na ninakukaribisha rubani mkuu wa TANAPA unapofika sehemu hii ya Peramiho au Songea kikazi, ninakuomba sana uweze kuwatembelea hii familia.
Imani, upendo, miujiza iliweza kuwa msaada mkubwa katika kukamilisha matukio mema kwa wakazi wa Ruvuma, na hii inatupa nguvu kubwa kuwa na deni kubwa mwakani. Taarifa kamili kutoka Isabella Online TV zinaletwa na Mubaraka Yona Mudathiri Mande.